Na kwingineko, wito umetolewa kwa Wakenya haswa akina mama kote nchini kuendeleza amani katika sehemu wanazoishi kama njia mojawapo ya kuunganisha taifa. Akizungumza baada ya kuhudhuria kongamano la akina mama wa Mulembe katika kaunti ya Vihiga, kamishna wa uhusiano na maridhiano Dorcas Kedogo amedokeza kuwa mama ndiye kielelezo cha jamii na ipo haja ya wao kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani. Wakati huo huo, mwenyekiti wa wazee katika jamii ya Vihiga Fred Omido amewataka akina mama kuboresha makundi yao ili kunufaika na mikopo inayopeanwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti.
Kwa hivyo ningesema kwamba wamama tutembee pamoja, si wakati huu si wakati wa siasa, tumekuja kutengeneza maendeleo. Tuambie maendeleo ambayo tutafanya polepole polepole. Tukifika wakati huo, wale ambao watataka kusimama viti mbalimbali tuwasupport, wasimame, tufanye maendeleo, tuendelee kufanya maendeleo nao. Kwa hivyo jambo langu muhimu ni kwamba nataka uende nyumbani ukijua mama anaweza kujenga, mama anaweza kufanya nini? Kubomoa. Tungependa tubomoe? Hebu beba mkono kama unataka kubomoa. Kama unataka kubomoa, beba mkono nione. Kuna wale wanataka kubomoa hiki kikao kweli? Hakuna mtu. Nani anataka tujenge? Mikono juu kwa wale, angalia mwenzako.
Sasa huyu mama ndio wamepanga. Hebu vijana, Clara Andere pia alikuwa.
Kwa hivyo niliposikia kwamba mama wanasimama hapa, wanasimama katika Western, wanasimama Vihiga County, wanataka kuanza milango ya biashara ili kwamba kama gavana wetu alivyosema, biashara ziende kwa mama, hasa zile za ujenzi na zingine. Naamini kwamba viongozi ambao wamechagua, viongozi ambao wameweka, watakuwa mfano mwema, watashinda sisi wanaume kuonyesha kwamba hata wamama. Nawatakia heri, nawatakia mafanikio, naombea kila wakati ili nia hiyo na hiyo ndoto iweze kuwa mfano, na wanaume wenu